Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie mashimo ya Mfalme Suleiman sehemu ya 17. Katika sehemu ya 16 tuliishia sehemu inayosema hivi. Bwana Godi akasema, "Je, unasema kweli?" Nikamjibu, ndiyo, nasema kweli kabisa. Maana miguu yako mieupe mizuri na miwani yako imekuwa ni umbo lako na lazima uvumilie tu. Akavumilia, lakini hakuzoea mpaka baada ya kadiri ya siku 10 kwenda akivaa nguo chache hivi. Karibu katika sehemu ya 17, mashimo ya Mfalme Suleiman.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Mchana kutwa tulisafiri na tulifika njia ile nzuri. Infadosi na Skraga walifuatana nasi, lakini watu wao walitangulia. Baadaye kidogo nilimuuliza Infadosi, nani aliyetengeneza hii njia? Akajibu, ilitengenezwa zamani sana na hayupo anayejua wakati gani au kwa namna gani ilivyotengenezwa. Hata kizee Gagula aliyeishi kwa vizazi 10 hajui. Hapana anayeweza kutengeneza njia kama hii sasa. Nikamuuliza, na maandishi na picha zile katika pango lile, nani aliyechora? Akajibu, bwana wangu, mikono iliyotengeneza njia hii ndiyo iliyochora picha zile. Hatujui nani aliyechora. Nikamuuliza tena, Wakukuana walikuja katika nchi hii wakati gani? Akajibu, bwana wangu, kabila hili lilikuja kama kuvuma kwa zuluba za zama za kale, miaka elfu na elfu nyuma. Walitoka nchi ile iliyo kaskazini. Babu zetu alisimulia kama hawakuweza kwenda mbele zaidi kwa sababu ya milima mirefu inayozunguka nchi. Na kizee Gagula, mwanamke mwenye busara, anasema hivyo hivyo. Nchi hii ilikuwa ya neema, basi wakakaa wakazana wakapata nguvu. Na sasa hesabu yetu ni kama punje za mchanga wa pwani. Na mfalme Twala akiwaita askari wake wakutanike, huenea uwandani mpaka upeo wa macho. Nikamuuliza, je, kama nchi imezungukwa na milima, majeshi yatapigana na adui gani? Akajibu, nchi yetu imezungukwa na milima upande wa kaskazini, na mara kwa mara adui hutoka upande huo kama mawingu kutoka nchi tusiyoijua, nasi tunawaua. Tokea vita vya mwisho ni miaka 20 tu imepita, na elfu nyingi za watu walikufa, lakini tuliwaua wale waliokuja kutula sisi. Na elfu nyingi za watu walikufa, lakini tuliwaua wale waliokuja kutu sisi. Basi tangu siku hizo hatujakuwa na vita tena. Nikasema, basi ikiwa ni vile Infadosi, askari wenu watakuwa wamechoka kwa kukaa bure tu. Akajibu, la bwana, tangu vita vile, vita vingine viliingia vilivyokuwa vikali, lakini vilikuwa vita kati yetu sisi wenyewe, yaani mbwa kula mbwa. Ikawa hivi, ndugu yangu aliyekuwa mfalme alikuwa na ndugu yake waliozaliwa pamoja, yaani walikuwa mapacha. Katika nchi yetu ni desturi tusiwache wote wawili waishi, yule aliye dhaifu huuawa. Lakini mama alimficha yule mtoto aliyekuwa dhaifu ambaye alizaliwa mwisho, maana alimpenda sana, na yule mtoto ni Twala, mfalme wa sasa. Mimi mdogo wake nilizaliwa na mama mwingine. Baba yetu aliitwa Kafa, naye alipofariki ndugu yangu Imotu alitawala mahali pake, akazaa mtoto pia. Yule mtoto alipopata umri wa miaka 3, ukawa wakati ule wa mwisho wa vita vikubwa. Wakati huo watu hawakupata nafasi kulima, na njaa kali iliingia katika nchi, na watu wakaanza kunung'unika, wakageuka kama simba watafutao kitu cha kurarua. Ndipo alipotokea yule mchawi mwanamke Gagula ambaye hafi kabisa. Akasema, huyu mfalme Imotu si mfalme. Na wakati huo Imotu alikuwa amelala na ugua majeraha, amekaa katika nyumba yake hajiwezi kabisa. Basi Gagula alikwenda katika nyumba akamtoa Twala ndugu yake ambaye alimficha katika mapango na miamba tokea wakati aliozaliwa. Akamvua shuka akawaonyesha wakokuwa na alama tukufu ya nyoka, aliyochanjwa kiunoni, alama ambayo amechanjwa mwana wa kwanza kuzaliwa na mfalme. Akapaza sauti yake na kusema, tazameni, huyu ni mfalme wenu, nimemuokoa mpaka hivi leo kwa ajili yenu. Basi watu ambao walikuwa kama wanawazimu kwa sababu ya njaa wakapiga kelele, mfalme, mfalme. Lakini mimi nilijua kuwa sio mfalme, maana Imopu ndiye aliyekuwa kwanza kuzaliwa katika wale mapacha, naye ndiye mfalme wa kweli. Basi kelele zilipozidi, mfalme Imotu akatoka nyumbani, ingawa alikuwa mgonjwa, ameshikwa mkono na mke wake, naye amefuatwa na mtoto wake mdogo Ignosi, yaani kwa tafsiri yake ni umeme. Akauliza, kelele hizo ni za nini? Mbona mnaita mfalme mfalme? Basi hapo Twala aliyekuwa ndugu yake waliozaliwa na mama mmoja pacha akamkimbilia, akamshika nywele na kumchoma kisu cha moyo, na watu wote walipiga makofi na kelele, Twala ni mfalme. Sasa tunajua kuwa Twala ndiye mfalme, maana walikuwa dhaifu kabisa. Nikamuuliza Infadusi, je, na yule mke wake na mtoto Ignosi Twala aliwaua vile vile? Malikia alipoona kuwa bwana wake ameuawa, alimshika mkono mtoto wake akakimbia huku analia. Baada ya siku mbili alikwenda nyumba moja akaomba chakula, lakini kwa vile bwana wake alikuwa mfalme amekwisha kufa, hapana aliyekubali kuwapa chakula wala maziwa. Lakini usiku ulipoingia, mtoto mmoja mdogo mwanamke akatoka akampa chakula. Mama akamshukuru yule mtoto, akashika safari kwenda milimani kabla jua halijapanda mbinguni. Na humo hakosi alipotea, maana hapana aliyemwona yeye wala yule mtoto Ignosi mpaka leo hii. Nikasema basi, na kama huyo mtoto Ignosi yu hai, ndiye mfalme wa kweli wa Wakukwana? Akajibu, naam bwana, nyoka mtukufu amechanjwa kiunoni mwake. Kama yu hai, yeye ndiye mfalme, lakini amekufa zamani. Tazama bwana, nyumba ile ni nyumba ambayo mke wa Imoto alionekana mara ya mwisho pamoja na mtoto Ignosi. Ndipo tutakapolala usiku, yaani ikiwa nyinyi mabwana mnalala duniani. Alisema hivyo kwamba nyinyi mabwana ikiwa mnalala duniani, kwani walimuongopea kwamba walitoka katika nyota ile inayong'ara, hivyo alizani kwamba hawawezi kulala duniani. Hivyo alisema ndipo tutakapolala usiku, yaani ikiwa nyinyi mabwana mnalala duniani. Pengine aliwazia kwamba watakwenda kulala katika nyota yao, halafu kesho asubuhi watarejea. Basi nikajibu, rafiki yangu Infadusi, tunapokaa pamoja na Wakukwana, basi tutafuata desturi za Wakukwana. Basi hapo niligeuka kuongea na bwana Godi aliyekuwa anafuata nyuma, amechukia sana kwa kuvaa shati tu, maana lilikuwa likipeperuka katika upepo. Nikashtuka, maana niligongana na Umbopa. Nikaona kuwa alikuwa akinifuata karibu sana ili asikie maongezi ya Infadusi na mimi. Nikaona uso wake kama mtu aliyejaribu sana kukumbuka mambo yaliyokwisha pita. Kabla hatujaondoka, Infadusi alikuwa amepeleka mtu kutangulia apeleke habari mjini, habari za hao mabwana. Mtu huyu alikwenda mbio sana, maana watu wote wa kabila lile walizoea kwenda mbio sana. Sasa tukaona matokeo ya habari alizopeleka, maana tulipokaribia mjini tuliona vikosi vingi vya askari wakitoka katika milango ya miji. Bwana Henry akanishika mkono akasema kuwa labda tutapokewa vibaya, lakini sauti yake ilimuonyesha Infadusi kuwa tuna shaka. Akasema, mabwana wangu, msio na hofu, hapana hila katika moyo wangu. Hivyo ni vikosi vyangu mimi, nao wanataka amri yangu ili wawapokee kwa heshima. Tulipokaribia zaidi, tuliona kuwa vikosi vimejipanga kwa safu. Kila kikosi kilikuwa na watu 300 na vilikuwa vikosi 12. Ilikuwa vizuri sana kuwatazama askari namna walivyokuja mbio na kujipanga kwa nidhamu katika mahali pao. Tulipofika kwenye kikosi cha kwanza, tuliona namna walivyokuwa wanaume. Wote walikuwa watu wazima na hapana mmoja aliyepungua urefu wa futi 6, na wengine walikuwa futi 6 na inchi 4. Walikuwa wamejipamba na manyoya marefu meusi vichwani na kiunoni, na chini ya goti la kulia walikuwa wamefungwa mikanda mieupe ya ngozi ya ng'ombe, na katika mkono wa kushoto wameshika ngao ndogo ya duara. Ngao hizo zilitengenezwa kwa namna ya ajabu sana, maana viunzi vyake vilikuwa vya chuma na juu yake imetandwa ngozi ya ng'ombe nyeupe. Silaha zao zilikuwa mikuki mifupi na visu vyao vilikuwa vipana kadiri ya shubili moja. Mikuki hii haitupwi, ila hutumika kumchoma adui anaopigana karibu karibu. Tena kila mtu alikuwa na visu vikubwa vitatu. Kisu kimoja kilichomekwa katika mkanda uliofungwa kiunoni na viwili vingine vilichomekwa nyuma ya ngao. Askari aliye hodari aliweza kuvitupa kadiri ya hatua 60 kwa shabaha kamili. Ni desturi kuwatupia adui mfululizo wanapokaribiana.
Watu wa vikosi vyote walisimama imara kama masanamu mpaka tulipowafikia. Na mara mkubwa wao aliyevaa ngozi ya chui alitoa amri. Ni amri gani aliyoitoa? Usikose Mashimo ya Mfalme sehemu ya 18 ndani ya chaneli yako bora ya Kheri. Awali ya yote usikose kusubscribe. Mashimo ya Mfalme Suleiman anakujia katika chaneli yako bora ya Kheri.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.